Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia Profesa Lipumba mvaa Samia aliya siasa nchini. Habari yake iko ukurasa wa pili. Ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Haruna Lipumba amvaa Samia Suluhu Hassan hali ya kisiasa nchini. Habari yake iko ukurasa wa pili. Mwaka 2024 waacha huzuni usafiri wa anga. Habari iko ukurasa wa tatu. Wimbi la udukuzi mtandao wa WhatsApp, habari yake uko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo la Mwananchi na kwenda kulikamata Sauti ya Mara, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia sekondari 6 mpya kufunguliwa Januari 2025 Musoma vijijini, habari iko ukurasa wa pili. Ajali ya ndege ya Korea Kusini yaua watu zaidi ya 170, wafanyakazi wawili pekee waokolewa, habari uko ukurasa wa pili. Wanasiasa wapigana vikumbo kujipendekeza kwa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu 2025, habari kwa ukurasa wa 7. Na Daktari Mkama anavyoibeba Mwibara katika kuchochea maendeleo ya wananchi, habari yake iko ukurasa wa pili. Simba waua mifugo ya wanavijiji Serengeti, habari iko ukurasa wa 7. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia semeni tena, Dar es Salaam Yanga Afrika yafunga mwaka kibabe, Pacome afunika, habari yake iko ukurasa wa pili. Ya mtandika Fountain Gate dano goli 5-0. Huku Simba Sports Club Fadlu tulieni, Elie Mpanzu atawashangaza, ataja Yanga Afrika ukionya wachezaji, habari yao iko kurasa 3. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu asema tulieni, Elie Mpanzu ataonyesha mambo, habari yake iko kurasa wa 4. Arsenal na siri ya ubingwa EPL, habari iko kurasa 14. CR7 na dili la usajili Manchester City, habari yake iko ukurasa wa 21. Chasambi kasema ukweli Morocco, Samatta bado muhimu, habari yao iko ukurasa wa 4. Tunakwenda kuchukua gazeti letu la spoti wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Lamoviki ubabe ubabe sasa ni 5G, habari iko ukurasa wa 4. Alexander Arnold aitosa Liverpool, habari yake iko ukurasa wa 4. Na Fadlu kuwa kazi nyepesi, ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu anasema haikuwa kazi nyepesi, Simba inamaliza mwaka 2024 ikiwa kileleni, habari yake iko ukurasa wa 4. Tausi afurahia kiwango Azam FC, habari iko ukurasa wa 22. Spoti katika michezo na burudani, Saka mtia ofu Arteta, habari iko ukurasa wa 23. Imeisha Alexander Arnold afikia uamuzi Liverpool, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia miradi inayoendelea kujengwa itaharakisha huduma, habari iko ukurasa wa pili. Daktari Mwinyi, tuendelee kuiombea nchi amani, habari iko ukurasa wa 3. Mchango kuimarisha sekta ya elimu wampa udaktari wa heshima Waziri Aluni, habari iko ukurasa wa 3. Wananchi wapongeza maendeleo yaliyofikiwa, habari iko ukurasa wa 3. Rais aliye asema Russia ilidungua ndege ya nchi yake, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia Maxime asema Dodoma Jiji bado, habari iko ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika ya zawadi ya Fountain Gate 5G, habari iko ukurasa wa 22. Bodi ya ligi ya mruhusu kocha Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Kagoma Kibu wasifu kiwango cha Singida Black Stars, habari iko ukurasa wa 22. Naenda kulikamata Uhuru, mwanga wa jamii, ukweli daima, wenyewe akituambia Mufti Zuberi, Askofu Kilaini wasisitiza mambo matatu, habari yao iko ukurasa wa pili. Na Abdullah miradi inalenga kunufaisha wananchi, habari iko ukurasa wa 4. Spika Tulia atoa maagizo Uhamiaji, habari iko ukurasa wa 8. Na katika michezo na burudani, Uhuru wenyewe wanatuambia Dilapu apigwa chapuo England, habari iko ukurasa wa 22. Alisson afunguka Liverpool, habari iko ukurasa wa 21. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yamfukuzisha kazi kocha Fountain Gate, habari iko ukurasa wa 22. Coastal Union KMC ngoma ngumu, habari iko ukurasa wa 23. Naenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia radi yateketeza watano wa familia moja ya jeruhi watano, habari iko ukurasa wa 7. Chekechea zinazotoa malezi matatani, habari iko ukurasa wa 2. 15 mbaloni kwa magunia ya tumbaku ya bilioni 1.4, habari iko ukurasa wa 7. Ulega ataka uharaka miradi ujenzi Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 3. Na Daktari Mwinyi ahimiza amani uchaguzi mkuu 2025, habari iko ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwenye michezo na burudani, Fountain Gate ya mfuta kazi kocha, habari iko ukurasa wa 23. Bozi Bozi anatwanga pepeta jukwaa moja mwaka mpya, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yafunga mwaka kwa goli 5-0. Na kocha kutoka Algeria anukia Singida Black Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu awapa 5 nyota Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Majira, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia tusikubali wa Tanzania waachwe nyuma vita mabadiliko ya tabia nchi, habari kwa ukurasa wa 11. Mfanyabiashara adaiwa kumbaka binti wa miaka 12, habari kwa ukurasa wa 3. Tembo avamia mashamba makazi, habari kwa ukurasa wa 2. Takribani watu 120 wafariki ajali ya ndege Korea Kusini, habari kwa ukurasa wa 19. Samia andika historia matunda ya utalii 2024, habari kwa ukurasa wa 4. Wasanii wazidi kumiminika JKCI, ofa ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, habari ukurasa wa 4. Radi ya ua watano kujeruhi wafugaji, habari kwa ukurasa wa 4. RPC Ruvuma aeleza mwanzo mwisho ajali iliyoteketeza 6, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Majira wanatuambia Simba Sports Club yamaliza mzunguko wa kwanza ikiwa kileleni, habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yazidi kuinyemelea Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Jamvi la Habari lenyewe kurasa za mbele wanatuambia imarisheni ulinzi na usalama kwa watoto, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri mkuu atembelea kiwanda cha kubangua korosho, habari kwa ukurasa wa 3. Mlisi wa Kinana kupatikana Januari 2025, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wanatuambia kiongozi wa Chadema akamatwa kwa tuhuma za mauaji ya mkulima, habari kwa ukurasa wa 4. Kusachia twende kwao yang'oa kocha Fountain Gate, habari kwa ukurasa wa 21. MV Serengeti ilivyozama kidogo kidogo, habari kwa ukurasa wa 2. Mavunde atoa mfano kwa viongozi kutembelea magerezani, habari kwa ukurasa wa 8. Zanzibar bado inajengwa kirahisisha huduma, habari kwa ukurasa wa 2. Polisi waonywa kuwachapa fimbo boda boda, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia gusa achia twende kwao ya mng'oa kocha Fountain Gate, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club kuikabili Sfaxien bila mashabiki Januari 5, habari yake kwa ukurasa wa 21. Bodi ya ligi ya mnyoa vikali Jemedari Saidi, ya muonya vikali Jemedari Saidi. Ni bodi ya ligi imemuonya Jemedari Saidi wa JKT Tanzania. Msemaji huyo wa JKT Tanzania Jemedari Saidi aonywa na chama cha soka Tanzania TFF. Habari yake iko ukurasa wa 21. Watu watano wafariki kwa radi Mbeya, habari iko ukurasa wa 5. Raia Mzalendo wenye kurasa za mbele wakiendelea kutuambia wasanii waendelea kuchangamkia ofa ya Rais Samia Suluhu Hassan JKCI, habari iko ukurasa wa 4. Ndege yaanguka ikitua na kuua watu 176 Korea Kusini, habari iko ukurasa wa 4. Simulizi Prado ilivyowaka na kuua walimu watano wasikika wakilia kuomba msaada, polisi yataja mwendo kasi kuwa chanzo, habari kwa ukurasa wa 4.
Diwani Minazi Mirefu yazindua kampeni ya Malisa for Life, habari kwa ukurasa wa 4. Makamu wa Rais akutana na kamishna mkuu TRA kujadili masuala ya kikodi, habari kwa ukurasa wa 8. Wawili mbaloni kwa kumuua mchepuko wao, habari kwa ukurasa wa 3. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia waliofukuzwa Zanzibar Heroes waomba radhi, habari kwa ukurasa wa 22. Yanga Afrika yaichapa Fountain Gate goli 5, aliyatimua kocha, habari kwa ukurasa wa 22. Nyoso Maguli warudi Geita, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Mall wenyewe kurasa za mbele wakituambia government allocated 33.4 billion for high education, the news is on page 2. Katika michezo na burudani, muweza DC ya Proud D Daktari Mwinyi, the news is on page 4. Dar es Salaam Young Africa trumps over Fountain Gate in 5-0 victory, the news is on page 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.